Aha.
Kwa hiyo ni njia moja ya kuzima ule moto kwa taratibu, ili mabishano yapungue.
Naam.
Yakisha kupungua, tumsubiri mpaka Jumatatu tumsikize, labda atakuwa na neno lingine la kusema.
Shikilia hapo hapo Bi Maimuna, manake hujataja kama kuna muungano unakuja, umesema tu labda ni kuzima moto, lakini kwa sababu umetaja masuala ya Mombasa, hebu tusikie maoni ya hawa wananchi wa Mombasa kuhusiana na suala hili la miungano, wanasemaje? Wamezungumza na mwanahabari wetu Tobias Chanji.
Ni mada ambayo inakuja wakati ambapo vilevile sehemu ya pwani imekuwa ikiwania pakubwa, haswa wanasiasa kutaka kuvunja vyama vile vidogo kuwa na muungano mmoja wa kisiasa. Vyama vilivyopo kwa sasa ni chama kama KADU Asili, kuna chama cha Shirikisho, kuna chama cha Umoja Summit. Hivyo ni mpango ambapo umezua pia mjadala tu, si katika wanasiasa bali vilevile katika wakazi ambao ni wapiga kura katika eneo hili la pwani. Kwa sasa tukiwa kaunti hii ya Mombasa, tutaweza kuzungumza tuna baadhi ya raia wa sehemu hii kuhusiana na hisia zao kuhusiana na masuala ya miungano ya kisiasa. Kuna jamaa hapa ambaye tumempata akiuza mashati. Tutaanza na majina yako tu alafu nitakuuliza swali langu.
Kwa majina naitwa Samuel Wambua.
Naam, Samuel Wambua, unajua kumekuwa kuna miungano ya vyama vya kisiasa. Je, hili ni sawa?
Vyama vya kisiasa vinasaidia sababu unapata badala ya wanasiasa wenye wanataka uongozi, badala ya kutapakaa kila mtu na chama chake, wanapata wanaungana pamoja na Kenya inakuwa in peace.
Sasa kimaoni yako unaona ni sawa sana kuwa na vyama vya miungano ya vyama vya kisiasa?
Ndiyo, mi naona ni muhimu viwe, sababu utapata mfano kama jimbo kama hili la Coast Province, unapata kama ni kuna vyama vingi, lakini wakiungana wanaleta ile amani pamoja, watu wanakaa kama yani kama familia moja.
Naam, tunashukuru sana Wambua. Wacha tuweze kuzungumza, sijui tutazungumza na mnunuzi ama sogea karibu tu, njoo hapa. Mada yetu ya leo ni kuhusiana na miungano ya vyama vya kisiasa. Tuanze na maoni yako na majina yako, kisha utuelezee umuhimu wa kuwa na miungano ya vyama vya kisiasa.
Nashukuru. Jina maarifa naitwa Abdikani Muktar Manur na niko maeneo wa Mombasa.
Unaitwa nani?
Abdikani Muktar, niko maeneo wa Mombasa na nashukuru kukutana na nyinyi siku ya leo na kujitolea kilicho kwa moyoni.
Kabisa.
Na mara nyingi sana natamani nisimame habari ya taifa nizungumze kilicho kwa moyoni,
Leo ndio umetupata. Sasa mada yetu ya leo, umeona vyama kadhaa vikiungana pamoja. Tumekuwa na muungano wa NASA, kuna wakati tumekuwa na muungano wa Jubilee Alliance. Na eneo la pwani pia kuna vyama vingi vidogo vidogo tu. Je, kuna muhimu wote wa kuwa na miungano ya vyama hivi vingi vikawa pamoja katika mrengo mmoja?
na muhimu sana kukutana na hii kiongozi, wakae wazungumze, na ni furaha zaidi sisi kwa Uislamu tunaosema Mungu afanyie wale watu wanaweza chukua ujukumu muhimu.
Mjomba.
Naam, tukisalia huko huko pwani tusikie sauti za wanataita Taveta kupitia mwanahabari wetu Hezron Kimari.
Naam, katika taifa la Kenya imekuwa ni kama desturi kwamba kila wakati inapofikia wakati wa uchaguzi mkuu, tumekuwa tukishuhudia muungano wa vyama mbalimbali vinakuja pamoja ili viweze kutafuta mgombeaji mmoja wa nafasi ya urais, ama pia vile vile tumeshuhudia tu kuundwa kwa vyama vipya ambavyo vimekuwa vinaonekana kushabikiwa sana na wananchi. Na jambo hili ndio tutakuwa tunalizungumzia leo katika eneo hili la Voi, ambapo tutakuwa tunaongelesha wananchi ama tutakuwa tunajadili wananchi, je, kunayo umuhimu gani wa kuwa katika vyama vya muungano ama kunayo hasara gani ya pengine kuchagua kiongozi ambaye hayuko kwenye chama? Na pia vile vile pia tutakuwa tunawauliza, je, wanahisi kwamba hivi sasa taifa la Kenya linafaa kuwa taifa la chama kimoja? Tunakumbuka kwamba taifa la Kenya lilikuwa linayo chama cha baba na mama, chama cha KANU. Hebu tusikie maoni yao.
Kuwa ndani ya chama kenye umaarufu, unapata maeneo fulani kama anapendelea mtu fulani ama kiongozi fulani mwenye anaania nyadhifa za juu, wanakuaga na ile malengo ya kwamba maeneo yetu yakishachukua uongozi kupitia chama fulani tutafaidika endapo atachukua nyadhifa za uongozi kama urais. Kama Taita hapa Taita Taveta, sisi tulikuwa tumekuwa mara nyingi tukipendelea mrengo wa ODM kama chama. Huu mrengo wa ODM.